السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المطرودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلقك سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، معاشر الإخوة الأكارم، كان الإمام علي كرم الله وجهه يقول وينادي على الدنيا قائلا: يا دنيا غري غيري، يا دنيا غري غيري، فلقد طلقتك ثلاثا لا رجعة فيها، آه من قلة الزاد وبعد الطريق، آه من قلة الزاد وبعد الطريق، آه من قلة الزاد وبعد الطريق. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imamu Ali karramallahu wajhahu alikuwa akipenda kusema maneno haya tuliyoyatanguliza. Ali ni rabibu baiti nubuwa, ni mlelewa aliyelelewa katika nyumba ya utume. Baada ya bwana mtume kumuona ammi yake Abu Talib ni kathiru liyal wa qalilul mal, mwingi wa watoto mchache wa mali, aliamua kuchukua baadhi ya watoto wake kwa ajili ya kumsaidia ulezi. Kamchukua Ali ibn Abi Talib na mwingine akamchukua Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib ili kumsaidia mtu mzima huyu ulezi wa watoto wengi aliyekuwa nao, lakini mali yake ikiwa ni chache mno. Kijana huyu Ali ibn Abi Talib alipochukuliwa na Mtume, ndo mwanzo hapo Sayyiduna Muhammad anaanza kuitekeleza risala alotumwa kuipeleka kwa watu wake. Basi Ali alikuwa akimuona Mtume pamoja na mkewe Bibi Khadija wanasali wakimuomba Mwenyezi Mungu mmoja, wakifanya ibada ambayo watu wa Maka hawajawahi kuzifanya ibada kama zile.
Siku moja akamuuliza Mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, ma hadha alladhi tasna'u, ni kitu gani hichi unachokifanya? Mbona nakuona unafanya mambo ambayo sisi hatujawahi kuyaona? Akamwambia, ya Ali, innahu dinun jadid, hapa tuna mwamko, si huu mwamko waliozoea watu wa zamani. Kuna mwamko ambao Mtume hutumwa kwa watu wake kwa ajili ya kujaddid imanahum, na leo nimetumilizwa mimi kama mtume wa umma huu, nimepewa Uislamu. Hii ni dini ambayo sisi tunaishughulikia mimi na mke wangu hapa. Ali akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ya Muhammad, na mimi naomba niingie katika dini hiyo. Mtume akamwambia, istashir abaka qabla an tuslim, muombe ushauri baba yako kabla ya kuingia huku. Na maswali mengine huwa sio maswali isipokuwa ni mtihani, kama alivyouliza Sayyiduna Ibrahim kumuuliza mwanawe Ismail, akamwambia inni ara fil manami anni adhbahuk fandhur madha tara, nimeota na kuchinja, tizama unaonaje, nikuchinje au nisikuchinje? Haiwi kwamba anamshauri katika amri ya Mwenyezi Mungu. Na hapa Mtume haiwi kwamba anamshauri Ali, yuridu an yakhtabira imana, anataka kuona huyu mtoto ninayemlea vipi, ni huyu mtoto ninayemlea mimi, malezi yangu kwake yeye yameboreka, mefanya kazi. Basi mshauri babako kabla hujasilimu. Ali akaenda kumshauri baba yake, lakini hakufika katika ushauri wa kumshauri baba yake. Alirudi njiani, akaja akamwambia Mtume, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, nimeamini kwamba Mungu ni mmoja na wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Mtume akamuuliza, ya Ali, hal istasharta abaka qabla alislam, je, umemshauri baba yako kabla ya kutangaza imani? Ali akamwambia, la, sijamshauri Abu Talib kabla ya kusilimu. Mtume akamuuliza, walimadha, na kwa nini hukumshauri baba yako kabla ya kusilimu? Ali akasema, lianna Allaha lamma khalaqani lam yastashir abi, kwa sababu Mwenyezi Mungu baada alipotaka kuniumba mimi hakumshauri baba, aliniumba tu. Walidhalika ana adkhulu fi dini llahi qabla an astashira abi, na kwa maana hiyo napaswa na mimi niingie katika dini ya Mungu bila ya kumshauri mtu yoyote. Mtume uso wake ukanawiri kutokamana na majibu ya huyu mtoto anayemlea katika nyumba yake. Kwa hiyo tunaposema haya maneno anayasema Ali ibn Abi Talib, khudh balak, intabih, innahu rabibu baiti nubuwa, huyu ni mtu aliyelelewa katika nyumba ya utume. Anasema maneno gani? Ya dunia ghurri ghairi, ewe dunia. Anaihutubia dunia, anasema na dunia, ameidurusu, ameitizama, ameichambua, ameiangalia, akajua mambo yake dunia, akajua undani wake dunia, akajua siri yake dunia, akajua hatari zake dunia, akayajua makubwa na madogo yaliyomo ndani ya dunia. Ikabidi aseme maneno kuhusu hiyo dunia. Ya dunia ghurri ghairi, akaambia ewe dunia, nenda kamzuzue mwengine asiyekuwa mimi. Ewe dunia, nenda kamdanganye mwengine asiyekuwa mimi. Ewe dunia, nenda kamghuri Mwingine asiyekuwa mimi Ali ibn Abi Talib. Laqad talaqtuki thalathan, kama ni mimi nimeshakuacha talaka tatu. La raj'ata fiha, hakuna njia nyingine yoyote ya kurudi kwako baada ya talaka tatu. Amruki khatir, mambo yako ni hatari. Amruki khatir, mambo yako ni makubwa. Ahim min qillati zadi, ninachosikitika mimi ni zawadi ndogo nilokuwa nayo, wa bu'di tariqi, wakati safari ninayokwenda masafa yake ni marefu. Aid alkalama ya Ali, yarudishe tena maneno hayo ewe Ali. Ala asma'i ummatin dallat tariq, kwetu sisi watu ambao tumepotea njia. Wazalamna shari'ata Muhammadin, kwetu sisi ambao tumedhulumu sheria ya Muhammad, kwetu sisi ambao tumechagua dunia badala ya akhira, kwetu sisi ambao raaina alhayata maghnaman wa raaina almamata maghraman, tumeona uhai ndio kitu cha kukimbiliwa, lakini tumeiona akhira ni kitu cha kufungiwa macho. Aid alkalama marratan ukhra ya imam, rudisha mazungumzo hayo kwa mara ya pili kwa umma huu. Alana naktadi, huenda sisi tukachukua mafunzo hayo yaliyotoka kwa Rabibu Baiti Nubuwa Ali ahadu lasharati almubashirina lahum biljanna. Unasemaje kuiambia dunia ambayo wengi wetu tumeivulia nguo, wengi wetu tumekaa tunaitizama kwa macho ya nyoyo zetu, wengi wetu hatutaki idondoke hata robo saa katika mikono yetu. Ahbabna dunya wa nasina al-akhira, ikhtarna dunya ala al-akhira. Tupe faida hii, ulikuwa ukisemaje wewe kuhusu dunia kama hii? Shafi'i al-Jalili anasema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna. Hakika Mwenyezi Mungu ana waja wema, waja werevu. Wallahi, Mungu akikupa werevu amekupa neema, na werevu ni kuwa na hekima na busara za kutambua mambo. Bali inawezekana mtu amekaa, Mwenyezi Mungu akampa fatana wa yaqadha, anayekuja kuongea naye akianza kilima kimoja tu cha kuongea akajua ataelekea kulia au kushoto kwa werevu aliompa, akajua mwenye kuongea ni mkweli au ni muongo kwa anachokiongea, akajua mwenye kuzungumza mwisho wao wana target jambo gani. Huu ni werevu maalum, ni fatana, wanapewa watu maalum ambao ni mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaona mbali, sio kwa jicho hili la basar, bal biaini albasira, kwa macho ya nyoyo zao. Ya habiba alqulubi anta alhabibu anta unsi anta minni qaribu ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhi saqamin fanama altabibu inna shamsa an-nahari taghrubu bilailin wa shumusu alqulubi laysat taghibu wa idha ma al-laylu asdala sitrahu fa ila rabbiha tahinnu alqulubu. Kuna watu ambao jua la magharibi linazama, lakini jua la nyoyo zao halizami. Ikiwa watu wanaona kwa macho, wao hawaoni kwa macho, wanaona kwa nyoyo. Qulubul arifina laha basair, nyoyo za wenye kumjua Mungu zina macho. Yara ma la yura linnadhirina, mtu huyu anaona mambo ambayo watu wenye kutizama hawaoni. Wa ajnihatun tatiru bila rishin, na zina mbawa zenye kuruka bila ya mbawa unazozijua wewe. Ila malakuti rabbil alamina, Wanaruka mpaka katika malakuti ya Mola mwenye kurehemu. Kuna macho ya kawaida na macho yasiyokuwa ya kawaida. Ali alikuwa na basira, ndo Shafii anasema watu katika hii dunia wapo werevu ambao wameitizama dunia. Inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu anawaja werevu. Talaqu dunya, katumie kilima cha talaq, lianna talaqa shabahuha rahib. Kilima cha talaq ni kizito, na hiki hutumika katika wakati wa dharura baina ya mtu na mkewe nyumbani, na kikitumika mara tatu, Mwenyezi Mungu anasema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, akimpa talaka tatu si halali tena kwenda kumuoa mpaka akaolewe na mume mwingine. Akimwacha mume mwingine, basi na yeye anaweza tena kwenda kuunda tena ndoa mpya, akatoa mahari mapya, akaoa tena. Sasa Mtume amewajalia mafunzo ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu kwa Ali ibn Abi Talib, na baada ya hapo kwa Shafi'i wamekitumia kilima cha talaq, mtu anakitoa kwa kuipa hii dunia ambayo imefananishwa hii dunia kama mwanamke mzuri mrembo, lakini mambo yake ni hatari. Mwanamke mzuri mtanashati ambaye ukimuona anapendeza, lakini hali yake ni mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kabla ya hapo, inna dunya hulwatun hadira, hakika dunia ni kijani kibichi na ni tamu. Dunia ni halua, hulwatun, inna dunya hulwatun, hakika hiyo dunia ni halua. Na halua maana yake ni kitu chochote kitamu, sio lazima iwe halua tunayonunua kule markiti. Na khadira ni kijani kibichi, kwa maana kwamba ni tamu katika ulimi, ni tamu machoni. Hiyo dunia kwa kuitizama ni nzuri, na kwa kuingia ukaizamia hasa ni nzuri. Ni nzuri kwa kutizama kwa macho na ni nzuri unapoila dunia. Mtume akasema inna dunya hulwatun hadira, hakika dunia ni tamu, khadira, na ni kijani kibichi. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, inna Allaha mustakhlifukum fiha, na Mwenyezi Mungu amekuwekeni katika hiyo dunia ambayo ni tamu na ni kijani kibichi. Fayanzur kaifa taamalun, lengo lake anataka kukutizameni mtafanya nini. Sasa akasema mambo mawili na kutahadharisheni, fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na waogopeni viumbe wanaoitwa wanawake. Taqu dunya wattaqu nisa, iogopeni hiyo dunia, waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnatin kanat fi bani Israila kanat min an-nisa, kwani mwanzo wa maharibiko ya Bani Israili na mitihani yao mikubwa ilikuwa ni hawa wanawake. Ndio mmoja katika washairi alipoona kundi la wanawake wanapita, akamuona mmoja wao kaangukia katika macho yake, kapeleka message katika akili yake, mwishowe katika moyo wake ikawa ametekwa na uzuri wa mwanamke yule. Huyu bwana akatikisa kichwa kwa mshangao wa kujishangaa mwenyewe na moyo wake, huku anasema inna nisaa shayatinun khuliqna lana, hakika wanawake ni mashetani, Mungu amewaumba kwa ajili yetu sisi wanaume. Hapo hapo anaizungumzia dunia, kwa sababu imeshabihishwa hiyo dunia ni kama huyo mwanamke mwenye kupewa talaka. Inna nisaa shayatinun khuliqna lana, hakika mwanamke ni shetani ameumbwa kwa ajili ya mwanamme. A'udhu billahi min sharri shayatina, kinasema namuomba Mungu anikinge na shari za mashetani. Yule mwanamke akasikia sauti ile, naye akasema Bali nisau rayahinun khuliqna lakum, lakini wanawake ni merehani. Kuna mti unaitwa mrehani, unanukia. Yule bwana akasema nisau shayatinun, wanawake ni mashetani. Mwanamke akasema la, nisau rayahinun, wanawake ni merehani. Khuliqna lakum, wameumbwa kwa ajili yenu nyie wanaume. Wa kullukum yashtahi shamma rayahina, na nyote kila mmoja anatamani kuushumu na kuunusa mrehani. Yule bwana akatikisa kichwa mara ya pili akasema, huu ndo mtihani wenyewe ambao Mtume kauzungumza katika dunia na fitna. Ikhwata liman, Sayyiduna Ali anaiambia dunia, laqad talaqtuki thalathan, hakika mimi Ali mwana wa Abu Talib nimeshakutaliki ewe dunia, tena si talaka moja wala si mbili wala si tatu, ni talaka zote kwa mpigo, nimekuacha. Wa inni ahin, na mimi nasikitika, nachonisikitisha mimi ni bu'di tariqi, ni njia yangu kuwa ndefu, wa qillatu zad, na pesa kuwa chache. Ukiwa msafiri, bila shaka safari inapokuwa refu na mali unatakiwa uwe nayo nyingi, manake utapata hoteli ni ghali, utapata chakula ni ghali, utapata mashakili ndani ya safari hiyo. Kama huna pesa, mashakili yatazidi na huenda ukafanya kazi mbaya. Basi kwa ajili hiyo nasikitikia nafsi yangu kwamba safari ni ndefu, lakini zawadi ni kidogo. Ahin min qillati zadi wa bu'di tariq. Allah Allah alaika ya Ali, Mungu awe pamoja nawe ewe Ali. Umeona hatari ya dunia, umesema maneno hayo, lakini tupo sisi ambao bado hatujafahamu hatari ya dunia, bado hatujafahamu ubaya wa dunia, bado hatujafahamu vitimbi vya dunia. Tunazama katika mapenzi ya dunia mpaka dakika ya mwisho, malakul mauti anakuja kutuchukua roho zetu. Isma'u ayuha nnas, ndugu zangu, sikilizeni aya hizi ambazo nitazisoma tupate kujua thamani ya dunia na tupate kujua tunavyoishi katika huu ulimwengu, nini tunakifanya na kwa faida ya nani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu fadlan min rabbikum ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. فإذا أردنا أن نهلك قرية An nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alayha alqawl fadammarnaha tadmira وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. إخوة الإيمان، آيات من سورة بني إسرائيل. Aya hizi ni mihwaru darsina al-yawm liman ahabba dunya. Yeyote mwenye kuipenda dunia kuliko akhira, falyaftah ainaihi bal yaftah ainai qalbihi qabla ainai jawarihi, afungue macho yake, afungue masikio yake, asikilize aya hizi katika Suratul Isra. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutuonyesha mambo bayana, tuwe werevu. Na ukiwa mwerevu unakuwa mwerevu wa kichwa, mwerevu wa mdomo, mwerevu wa yaqadha, mwerevu wa kufuata, mwerevu wa kuona. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, na hekima zako zinakuwa nyingi hata unapokaa mbele ya wanafunzi wako. Kila mmoja utamkabili kwa hoja yake, kila mmoja utamjibu suala kwa kadri ya akili yake, kila mmoja utampa maneno kwa kadri ya ufahamu wake. Mtizame Imam Abi Hanifa. Siku moja alikurupuka bwana mmoja, akaja akamwambia Imam, mi nataka kujua ninapoingia mtoni nikapiga mbizi nikaanza kukoga, nielekee kibla au nielekee wapi? Tizama, hata kuja kukoga mtoni anauliza aelekee kibla au afanyeje? Jamani, kuna sharti zozote Mtume akasema ukikoga mtoni elekea kibla au baharini? Lakini suala hili linaonyesha mtu mwenyewe ni mtu aina gani. Imam ashamfahamu zamani kwa suala lake, na ni miongoni mwa watu walikuwa wise. Mwenyezi Mungu amewapa wisdom na busara na hekima. Imam pale pale akamwambia, unataka nikwambie uelekee wapi ukiingia mtoni? Bora uelekee ulikovua nguo zako ukazihifadhi, huenda zikaibiwa. Zisije zikaibiwa ukikoga, elekea kule ulikovua nguo zako, maanake atakuja mtu ataziba. Basi kishafahamu yeye, kafahamiwa mapema huyu mtu ni mtu aina gani. Mungu amempa werevu ya qada, anaona kwa nuru ya macho yake. Ewe mwenye kuipenda dunia, Allah anakwambia wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila mwanadamu tumemuunganisha katika shingo yake na jazaa ya matendo yake. Kinachofungwa katika shingo huwa kinaonekana bayana. Sasa Mwenyezi Mungu hakusema tumemtilia mfukoni, kwa sababu kinachotiwa mfukoni hakionekani. Mimi sioni mfukoni mwako una nini hapo, lakini ukivaa kitu shingoni nitakiona, kwa sababu appearance yako tu Mara moja ukikuona naona fulani kavaa kitu fulani shingoni kwake. Sasa Mwenyezi Mungu anasema amali zako tutaziweka shingoni kwako, ziko wazi, jaza ya amali yako. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, kisha tutakutolea amali hiyo, ni kitabu na sahifa, tutakupa usome mwenyewe siku ya Kiyama mwenyewe, tukwambie iqra kitabak, soma mwenyewe kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, inatosha leo kujihesabu mwenyewe. Jihesabu mwenyewe. Hesabu ni ngumu Waislamu, hesabu ni nzito. Yeyote mwenye kuchuma, yeyote mwenye kuangaika, yeyote mwenye kutenda, nampa nasaha na najipa mwenyewe nafsi yangu kwamba asichume, asitende, asiangaike mpaka atizame suala la hesabu. Hili ninalolichuma, hili ninalolihangaikia, hili ninalolitenda, je, hesabu yake itakuwaje siku ya Kiyama? Kama hii njia ninayokwenda, Mungu akienda akiniuliza kwa nini umeifuata njia hii, nitamjibu nini? Kwa sababu Imamu Tirmidhi anasimulia hadithi, anasema la tazulu qadamu abdi, la tazulu qadamu ibni adama yawma alqiyamati inda rabbih, hautonyanyuka unyayo wa binadamu mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, hatta yusala an khamsin, mpaka Mungu amuulize mambo matano. Sasa ikiwa mambo matano utaulizwa kabla ya kuondoa unyayo wako kwenda peponi au motoni, basi lazima urudishe fikra zako kabla ya kitendo unachokitenda, kabla ya chuma unalolichuma, kabla ya njia unayoikamata, kabla ya amali unayoikabili. Akasema matano hayo, an umurihi fima afnah, ataulizwa mtu umri wake ameumaliza katika mambo gani. We na mimi tuna umri huu, umri wote utaulizwa siku ya Kiyama, hupiti patupu. Lakini angalia pazia ya mwanadamu tunayazungumza leo, kesho, kesho kutwa, daiman mustamiran abada, lakini wala hajali umri wake anaumaliza katika shughuli gani. Kuna watu wanamaliza umri wao katika starehe na anasa, anamalizikia katika mambo ambayo ni ya haramia, mpaka inakuwa ni historia, anakumbukwa katika mambo kama hayo. Umri wake utasikia bwana huyu marehemu babake kamalizia umri wake katika habari hii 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 tu, hakumalizia umri wake katika ibada, katika mambo ya khair. Uambiwe baba yake alikuwa imamu wa msikiti umri wake wote, ni fakhri iliyoje. Baba wake alikuwa muadhini wa msikiti umri wake wote, ni fakhri iliyoje. Baba wake alikuwa ni qari al-Quran, ni fakhri iliyoje. Kibaba yake alikuwa musician. Kwa hiyo hii nyumba ya musician ni watu musician tu katika nyumba hii wanatoka. Unaona fakhri wanatangazia huyu baba yake, mama yake, mjomba wake, binamu yake, ndugu yake na kitukuu chao, wote ni wanamuziki. Baba yao akifa wanagawana kaseti za muziki yake kaburini, sadaqatun jaria. Hurudi kwa Mwenyezi Mungu hata siku moja imetosha. Rudi kwa Mungu angalau wakati unao, sio baada we kuondoka ulimwenguni huku watu wanaweka kaseti zako za music. Namkumbuka fulani huyo, fulani bwana alikuwa hodari katika fani hii. Wewe uko huko unahesabiwa umri wako uliumalizia katika mambo gani? Unamkumbuka fulani mpigaji chakacha maarufu, na mjukuu wake ameiga, amechukua. Hii ni fani yao. Unaacha athar na wengine wanarithi, wanarithi tena na tena. Ibadallah, umri huu utaulizwa ni amana, kuanzia mwaka wa 0 mpaka wa 40 au 50 au 60. Ulifanya nini umri wako huu wote? Utizame, uhisabu mwenyewe kabla hujaenda kuhesabiwa na Maula Alkarim. Kisha Baada ya kuhesabiwa umri, linakuja suala lingine ndani ya umri huo huo, wa an shababihi fima afnaa, na ataulizwa mtu ujana wake, ubarobaro wake, ushababu wake kauozesha katika kitu gani? Jamani, katika umri si ujana umo ndani? Ilikuwa inatosha tu Mtume kusema umri wake wote atahesabiwa, mtu ataulizwa. Ilikuwa inatosha, kwa sababu ndani ya umri kuna utoto, kuna ujana, kuna ushababu, kuna utuzima, umri wake wote. Lakini amespecify, ni khasa, khasasa, amechukua huu shabab kama una mambo yake maalum, achilia mbali umri wote. Huu shababu huu ni muhimu katika umri wote wa mtu. Ndio maana baada ya kuulizwa umri wote ataulizwa sasa kuanzia miaka 15 mpaka 40, hapa katika kiwango hichi alipokuwa na nguvu hasa alifanya nini? Kwa sababu hapa ndo ana nguvu mtu za kuabudu, za kufanya da'wa, za kutenda. Ndo wakati mwafaka huu wa kumnusuru Mungu. Na vijana ninakuoneni mko wengi hapa, huu ni wakati mwafaka wa kuendeleza fikra ya dini. Huu ni wakati wako muwafaka wa kuendeleza ghera yako ya kuitetea kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wengi wetu kama sisi vijana sasa hivi wako katika vibaraza maalum, wako katika sehemu maalum. Hobi yake yeye ni kutoka hapa akenda kule, kutoka huku akenda kule, kutoka kule akenda kule. La yubali bidini llah wala yuqimu lillahi haddan, hana habari yoyote kuhusu dini. Akiingia katika dini pia anatafuta maslahi ya ujana wake ndani ya dini. La yuridu Allah fi dinihi wala rasulahu fi dini, hana haja ya Mungu wala mtume. Hata ukimwona katika mambo ya dini kuna mambo yamempeleka kule. Tuache hayo kama vijana, na zawadi yetu Mwenyezi Mungu anasema yunadi ala shabi tahiri almustaqim. Mwenyezi Mungu huwa anamuita kijana aliyosafi aliyokuwa katika dini, anamwambia ayuha shabu, wewe kijana, anta afdalu indi, wewe kwangu mimi ni bora, min baadhi malaikati, kuliko baadhi ya malaika wangu. Malaika kwa Mungu hawana dhambi, hawana ghariza, hawamuasi Mwenyezi Mungu. Lakini wewe kijana unapita daraja ya malaika kwa sababu una ghariza, ukaziweka mbali, ukaingia msikitini usiku, badala ya kwenda night club umeingia katika holi ukawa unafanya muhadhara na wenzako. Umeingia msikitini qiyamul layl, badala ya kuhudhuria uzinduzi wa album ukahudhuria uzinduzi wa khutba. Badala ya kwenda katika sehemu zenye kukirihisha ukienda katika sehemu zenye kufurahisha, ambao malaika wa Mwenyezi Mungu anashuka kisha anapeleka salamu. Mungu yatabaha biibadi, Allah anafurahia kwa waja wake waliokusanyika katika msikiti wake, wanataka pepo yake na wanajikinga na moto wake. Kijana kama wewe, nafasi yako ni kubwa, na utakuwa katika kivuli siku ya Kiyama cha watu saba, washabun nashaa fi ibadati llah. Mungu anijalie mimi na nyinyi katika shabun nashaa fi ibadati llah. Kumbuka historia yako, ulipokuwa na umri wa miaka 7 ulikuwa unafanya nini? Ulipokuwa na umri wa miaka 15 ulikuwa unafanya nini? Mpaka sasa una umri wa miaka 30 unafanya nini? Na baadaye umri wa miaka 35 unafanya nini? Na mwisho wa ujana wako umri wa miaka 40 unafanya nini? Ukimaliza ngwe hii ya umri wa shabab katika himaya ya taqwa Allah, abshir, bishara njema, uchunge sana umri huu, kwani ni rasilimali ambayo haipiti patupu. Baada ya kuulizwa umri wote kwa jumla, utaulizwa umri huu kati ya ujana wako uliuozesha katika mambo gani? Wa an shababihi fima afna, wa an malihi, na ataulizwa kuhusu mali yake, min aina iktasabahu, ameichuma vipi, kwa njia zipi? Khudhu hidhrakum, intabihu vijana, pamoja na maisha magumu tulionayo, pamoja na hali ngumu ya maisha tunayoizungumza mitaani, pamoja na dunia kugubikwa na wingu la ufukara na umasikini, tizama vizuri channel zako za kutafuta mali. Unaitafuta mali kwa njia gani? Wako watu waliokata tamaa moja kwa moja, akasema bwana we, nani anachuma mali ya halali siku hizi? Mali zote za haramu tu. E bwana we, yupo mtu kweli leo atakula halali tupu?
Tusidanganyane, unazungumza tusidanganyane. Yuko wapi mtu mwenye kutafuta halali? Hamna hata mmoja. Nyie mashehe ndo wa mwanzo mnakula haramu. Anadefend ile haramu yake, anaizungumzia kana kwamba ni kitu rasmi kabisa. Watu wamekuja ulimwenguni haramiyuna, kitu chao chochote ni cha haramu. Lakini mtu ajiepushe na ajitahidi kwa kadri ya uwezo wake, chumo lake analolichuma liwe li halali, kwa sababu Mungu atakwenda kumuuliza, ulikuwa tajiri duniani, naam, lakini huu utajiri wako uliupata vipi? Kila unayemsikia tajiri mfuatilie, kila unayemsikia ni maskini mtizame, baadaye atatajirika vipi? Angalia historia za watu, angalia kashfa za corruption na ufisadi, angalia watu wanavyotajirika baina lailatin wa duhaha, usiku na mchana tu ameshakuwa milionea. Min aina iktasabahu, mshahara wake huyo anayopata wa 300,000 na maana ndo amekuwa milionea kiasi hiki, katoa wapi pesa hizi zote? Angalieni vizuri watawala, wafalme, viongozi, wakurugenzi, mawaziri, wabunge, mameneja, watu wanaofanya biashara, mtu mmoja mmoja, wavuvi na wengineo. Kila mmoja atizame vizuri biashara yake, chumo lake analichuma vipi. Ikiwa chumo lake ni la halali, amwombe Mwenyezi Mungu tena azidi, sema Allahumma aghnina bihalalika an haramik. Amwambie Mungu, ya Rabbi, nipe halali hata kama ni ndogo. Masahaba alikuwa akisema hivyo, nasaluka alhalala wa in kana qalilan, hata kama ni kidogo tupe hiyo hiyo ya halali. Kwani una wasiwasi gani mpaka unaiba? Kwani una wasiwasi gani mpaka unadhulumu? Kwani una wasiwasi gani mpaka unanyang'anya? Alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakayfa takhafu alfaqra wallahu raziqan faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisri alayka bitaqwa Allahi fa innaka la tadri idha junna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri fakam min fata amsa wa asbaha dahikan wa akfanuhu bilghaybi tunsaju wa huwa la yadri wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha wa arwahuhum tuqbadu fi laylati alqadri wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim wa qad udkhilat ajsaduhum zulmata alqabri wa man asha alfan wa alfayn sanatan fala budda min yawmin yasiru ila alqabri wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Mshairi mwenye hekima anakuambia jilazimishe kumwogopa Mungu hata katika chumo lako, fa innaka la tadri. Kwa nini unaogopa ufukara? Kaifa takhafu alfaqra wallahu raziqan, mbona unaogopa ufukara hali Mwenyezi Mungu amejipa jina la Ar-Razzaqu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sitaki riziki kutoka kwao wala sitaki wanilishe, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuruzuku na ni mwenye nguvu. Al-Imamu Al-Asma'i siku moja anakwenda zake Makka kutekeleza ibada ya haji. Kufika njiani akampata mja mmoja mwizi wa kukata njia, akamkamata Asma'i, akamwambia hati ma indak, toa kila kitu ulichokuwa nacho. Akamwambia nilichokuwa nacho ni dinari 1000 ahuju biha, hii ni zawadi yangu ya njiani kwa ajili ya hija. Kachukua, akaona mbona ni kidogo, wafanya biashara wote wanaopita hapa wana maelfu, kwani wewe unafanya kazi gani? Akamwambia ana uhafidhu abnaa almuslimina kitab Allah, kazi yangu mimi ni kusomesha Qur'ani, kuwahifadhisha watoto wa Waislamu. Mwizi akamwambia asmi'ni ayatan ida, Basi nipe aya moja katika aya unazozisomesha. Asma'i bila uoga akamsomea mwizi aya moja, akamwambia wa fis samai rizqukum wama tuadun, na mbinguni kuna riziki zenu na yote mlioahidiwa. Mwizi akasema subhanallah, kumbe mimi nakaa na dhulumu watu, naibia watu, kumbe riziki yangu imedhaminiwa mbinguni. Na apa kwa Mwenyezi Mungu, lan asriqa ba'da al-yawm, sitoiba tena, chukua pesa zako. Mwizi akaenda zake Makka pamoja na Asma'i. Asma'i anazunguka Al-Kaaba, labbaik Allahumma labbaik. Anafika mbele ya mlango Multazim, anamuona bwana mmoja kainamia mlango analia, anamwambia ya Rabbi lajatu ilaika fala tatrudni, nimerudi katika mlango wako usinifukuze, mi mja wako fukara nahitaji. Asma'i anamuuliza man anta, ni nani mja wewe? Anaikumbuka hiyo sauti, anambia Asma'i, wewe unayeniuliza ni Asma'i? Akamwambia ndiyo. Akamwambia ya Asma'i asmi'ni ayatan ukhra, mimi ni yule ndugu yako ulinikuta njiani nikakuibia kisha nikakurudishia ukanipa aya, nipe aya ya pili. Akamwambia naapa kwa yule alokuwa amenyanyua mbingu, fa wa rabbi samai wal ard, naapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Ni aya ile ile, lakini mwanzo alimpa kipande, wa fi samai rizqukum wama tuun fa wa rabbi samaa, kamalizia naapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, innahu la haq, hakika haya ninayokuambieni ni kweli. Akaanguka yule bwana aliyesomewa aya ile kwa hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Akamuuliza, unaangushwa na nini? Akamwambia, kinachoniangusha, kwa nini Mungu anaapa? Man alladhi aghadabahu, ni nani alomkasirisha Mwenyezi Mungu mpaka Mungu anaapa? Asma'i akasema hapa Mwenyezi Mungu anaapa kwa sababu ya wasiwasi wa riziki kwa wanadamu. Anajua wanadamu wana wasiwasi mkubwa juu ya riziki zao, mpaka wanaiba, mpaka wanadhulumu, mpaka wananyang'anya. Sasa Mola wao yukhatibuhum biqulihim, yukhatibuhum biqadri uqulihim, anazungumza nao kwa kadri ya akili zao zilizowafanya hawawezi kutajirika mpaka waibe, hawawezi kunufaika mpaka wachukue dhulma, hawawezi kufanya hivi mpaka wapite njia hizi. Anatoa kiapo Mwenyezi Mungu anasema fa wa rabbi samaa, hilo suala la riziki, innahu la haq, ni jambo la kweli. Mungu akisema, ndugu zangu, hana haja ya kuapa. Waman asdaqu min Allahi qila, waman asdaqu min Allahi haditha, ni nani mkweli zaidi ya Mungu? Sisi ambao tumekuwa kila siku tunadanganya, mtu akisema habari, hebu hapa bwana, mpaka aape, na wengine huapa pia uongo. Lakini Mungu akisema hana haja ya kuapa, ndugu zangu Waislamu. Lakini anaapa liyuakida lana hadhihi almas'ala, kutaka kutuonyesha umuhimu kwamba usiwe wasiwasi juu ya riziki yako. Ndio nasema fa kaifa takhafu alfaqra wallahu raziqan, kwa nini uogope ufukara hali Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuruzuku? Faqad razaqa at-tayra, amemruzuku ndege, walhuta fil bahri, na samaki papa baharini. Itakuwa we mwanadamu. Waman dhanna anna arrizqa yati biquwwatin, mwenye kudhani kwamba riziki huja kwa nguvu. Ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisr, ndege asingekula chochote pamoja na wale wadudu, wasingekula. Kama ni maguvu, wao hawana nguvu. Kama ni nguvu, wao wana nguvu gani ndege za kupata riziki? Wadudu wana maguvu aina gani mpaka wapate riziki kwa wingi? Lakini wanashiba, wanakula. Basi tuwe na tawakkul, tumwogope Mungu katika chumo letu, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini watu kila ukisema haya ni kama mfano wa vichwa vya ndege au vichwa vya tamathili vya masanamu vinavyosikia sauti za ndege. Kesho mtu ana grab tena, huyu ana grabu jambo fulani, huyu anamdhulumu mwenzake nyumba yake, huyu anamdhulumu kiwanja, huyu anamdhulumu gari yake, huyu anamdhulumu mali yake, huyu anadhulumu asma shay'in fi hayati.
Imekuwa hakuna tena muamala mzuri kati ya wanadamu, kwa sababu ana hofu, kama sitodhulumu nitakuwa sina changu mimi. Kweli, kama sitonyang'anya nitakuwa sina changu mimi. Sasa hivi nimewekwa katika sehemu hii, mali zinaburujika kama maji, nisipofanya haraka kuchukua changu mapema itakuwa matatizo, bora nifanye hivyo. Wakati huo huo anasahau mbele yake kuna hisabu kali atakayoulizwa, min aina iktasabta almala ya abdi, ewe mja wangu, mali hii umeipata wapi? Mali hii ulokuwa nayo umeipata vipi? Umeichuma kwa halali? Wewe mfanyikazi? Naam, ndo mfanyikazi, umemiliki haya yote, umeipata vipi? Wewe ni mfanyi biashara? Baada ya kueleza, ya Rabbi, nilifanya biashara ya nguo au niliuza samaki au kazi yangu ilikuwa ni kuuza biashara ndogo ndogo za matunda, Mungu akapata jawabu kutoka kwa huyu. Bado mali ina maswali mawili, hajaokoka. Akisema mali yangu niliitoa wapi, kazi yangu kwenda Dubai kurudi mpaka nimetajirika, bado kuna suala la pili, wa fima anfaqta almala ya abdi. Sasa baada ya kuichuma hivyo, haya sasa uliitumia katika miradi gani? Ayuha alaghniya ashabu almalayin, enyi wenye mamilioni ya pesa, mnaokamatwa na pesa mkasema hii pesa ya mkaa, mali ambayo unayo imetoka wapi na umeitoa katika njia zipi? Hili swala la pili. Sisi tunajua kwa matajiri tuliokuwa wengi wao ni wafadhili wakubwa wa mashindano ya urembo. Tanzania atafadhiliwa mpaka akiondoka jukwaani na kichupi chake aliyovaa ana motokaa ambayo ni gharimu mamilioni ya pesa. Pesa hizi zinatoka wapi? Kwa wafadhili, na wamo miongoni mwao Waislamu. Tumawe tunao matajiri wanaofadhili vikundi vya music. Nendeni mnako kwenda, hisabu yenu kwangu mimi. Nendeni mkaburudishe leo mahali fulani, toeni burudani kwa watu hawa, kila kitu chenu kwangu mimi. Wapo matajiri wanaofadhili michezo mbalimbali kwa mamilioni ya pesa. Fanyeni jitihada zenu zote, hapa mtapata kila kitu, zawadi yenu kubwa. Wapo wafadhili wanaofadhili sarakasi, yeye anapenda akiwa na wale watu machali machali, anasema mnajua mtu fulani chali wangu yule, chali wako, anamfadhili kwa ajili ya kuja kutoa uchali wake tu mbele ya matajiri, ili apate kucheka, ili apate kufurahi. Wapo matajiri kazi yao kufadhili makundi ya watu waliokuja katika bari yake. Gomba, gomba, labda Wazanzibari wengi hawajalijua ni kitu gani, lakini gomba limeliki, limetasarab, limeingia katika nchi hii ya Zanzibar. Gomba ni marungi, marungi ni gati, na ili gomba lina majina mengi. Huitwa gomba kwa sababu huwa linafungwa na majani ya mgomba, marungi yale. Na nchi hii ya Tanzania inasema marungi ni haramu, lakini kule Kenya wanasema nchi ile marungi ni halali. Sasa hapa ni kama madawa ya kulevya, ukionekana nayo ni hatari. Vijana sasa hivi hapa wanakula marungi gati, wanakaa 10, 15, 20. Tajiri anawafadhili hawa, ananunua gomba linauzwa kwa kilo, ananunua kilo 10, 15, alafu anakuja katika barza anagawa kila mmoja kilo kilo au robo robo, au wanaita dharba, nipe dharba moja, nipe dharba moja, kwa sababu kila uraibu wa watu wana majina ya vile vitu. Alafu kuna kitu kinaitwa nahwa au handas au steam. Akishatafuna gomba huwa linachakuliwa tu katika mdomo, alafu unaona amevimba ushavu moja.
Kalieka huku anachakua tu huyo, anasema ndo wale athartharuna walmutashaddiquna walmutafaihiquna. Anazungumza kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri. Na wengine basi utafuna gomba kukiadhiniwa, anatoa bunda kama hivi mdomoni, analieka pembeni, anatawadha, anakwenda katika na kisha bunda lile alilolitoa mdomoni linarudi pale pale, anaendelea upya. Wallahi alazim, watu vijana wameingilia uraibu huo, wanawake kwa wanaume, gati na kuna miraa, ni miraa au gati, lina majina mengi. Ukisikia miraa ndo hilo hilo, ukisikia gomba ndo hilo hilo, ukisikia marungi ndo hilo hilo, ukisikia giza ndo hilo hilo, ukisikia bomu ndo hilo hilo, ukisikia kangeta ndo hilo hilo. Hayo yote majina yake. Pengine unaniuliza unayajua, unakula nini? Hapana, vijana wanatuhadithia kwamba ukishakula gomba hili linakuondosha hamu ya kula. Sio kula tu chakula, kula kitu chochote. Sasa uchanganywa gomba na bangi pamoja. Bangi inamtia mtu njaa, anatamani kula. Gomba inamfanya asitamani. Sasa changanywa pamoja, kinamwambia kula, kimoja kinamwambia usile. Sasa kichwa hicho chenye kupelekewa different direction kitakwenda vipi jamani? Itijahul muakis, moja inampeleka huko, anavutwa, yuko kati ya gomba na bangi, na watu huisifu gomba pamoja na bangi. Mmoja wao alikuwa akisema kule, tulikuwa tukimsikia mwanafunzi akisema bangi ajua alhash, bangi au hii mitishamba mingine, anaisifu, anasema fi rasi dawa, kichwani bangi ni dawa. Kaifanya kama ni chloroquine au malaria kweli ya kumtibu eti. Anasema hinama alainu la tara sawa, kaitungia mashairi bangi, wakati macho hayaoni vizuri, warijlu la tamshi sawa, na mguu hauendi vizuri, tumia bangi. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mtume hakujalia dawa katika mambo ya haramu yaliyoharamishwa. Sasa watajiri wanaofadhili magomba haya, mtu anasubiriwa tena katika mambo makubwa wanayoyafanya hawa. Mtu ambaye ameoa anakuwa hana hamu wala ghera ya kwenda kutekeleza haja ya mkewe, wanashtaki kila siku yake yeye wenzake chana magomba. Mke amejitia lipstick, yuko kule anamsubiri yeye, anakula gomba tu. Hey, hey, lipstick yote inaondoka na madenda, akifika mkewe amelala. Kesho kutwa ndoa inamalizika, inavunjika. Wanafadhiliwa kwa sababu hawana kazi, vijana hawana kazi, lakini anapata wapi? Lazima apate bangi, apate starehe, apate kunywa. Anasema anapasha kidogo moto misuli na kitu chake, anapata wapi pesa? Sasa wenye kuwafadhili watoto hawa na vijana hawa na maskani hizi kwa pesa zake, kwa sababu zinaingia tu, zinaingia tu. Kaulizwa na Mungu kwa njia ya kuingia na kwa njia itakayotoka. Zinatoka vipi? Zinatumiwa katika mambo gani? Wamenali saada watu wenye kutumia mali yao ajili ya dini, wamenali saada. Yuko tajiri mmoja alimsponsor mmoja katika mujahidin, akamwambia nitamsomesha mwanawe dini na dunia umri wote, mada alhaya, umri wote, yani pale ambapo Mwenyezi Mungu atajalia mali yake kubakia katika ulimwengu, itakuwa na yao ni kafa ni ya mambo kaya katika ulimwengu. Iko confidence kiasi gani? Mtu anapokusponsor atakusponsor miezi miwili mitatu, baadaye amechoka. Huyo anasema mada alhaya, mtu aodhi na nimeitoa mali yangu katika masala kadha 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 kadha. Leo tizameni mali ambayo wanayo matajiri wetu tuliokuwa nao, wengi wao walikuwa na mamali mengi, mamilionea. Thumma yatalasha wa yadmahil, kisha badala ya kuzidi inakuwa inapungua, haijulikani inapotea vipi. Waangalieni walio grab na kuibia watu, kila kitu wanachukua, wanachukua bila ya idadi wala hisabu. Wana kitu gani walichokuwa nacho?
Thumma radadnahu asfala safilin, kwa sababu njia anazozipita sio nzuri na njia anazotolea mali zake sio nzuri. Masuala haya utaulizwa na Mwenyezi Mungu yote matano: umri wako, ujana wako, mali ulipoitoa na ulipoitumia, kisha na ilmu yako. Ilmu yako, wewe ni educated, umeifanyia nini ilmu yako? Umeitumia katika njia gani? Vipi umeitumia ilmu yako? Ndugu zangu Waislamu, ilmu yako, kama una ilmu ndogo ifikishe kwa watu. Ndio maana sasa hivi tuko hapa tunajitahidi kuleta kile ambacho Allah ametupa japo kidogo, tukifikishe kwa umma, angalau mtu ataondoka pale alipokuwa aende mahala pengine kwa ilmu hii. Siku ya Kiyama Mungu akikuuliza utamwambia ya Rabbi, ilmu nimeifanya kazi kadha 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 kadha. Na mimi ninasikitishwa, kuna bwana mmoja akazungumza, anasema Othman Maalim darsa yake anatoa kwa sababu wanawake wapate kumpenda. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na huu msikiti ni mkubwa ninavyouona mimi, na umejaa wanaume nyote nyinyi, hakuna mwanamke hata mmoja. Sijui kwa nini mmependa darsa hii. Nyinyi ni wanawake, ndugu zangu Waislamu, mimi sioni mwanamke hata mmoja alokuja hapa. Na hata kama watapenda, wewe unaumia nini wanawake wakipenda? Kitu gani kinachokuumiza? Lakini haya ni mambo ambayo lazima yawepo. Siyasemi kwamba yananiumiza, abadan hayaniumizi. Ni mambo ambayo lazima yawepo, na mimi nafurahi kuwepo kwake. Yasingekuwepo wala kusingekuwa na raha ya maisha. Raha ya maisha ni kuwepo vitu kama hivi na challenge za watu kama wawepo watu wazuri na wabaya, wawepo wenye akili na wapumbavu kama wale, wawepo watu aina mbalimbali, ndipo mtu atakapokamata njia nzuri. Kama kweli nasema kwa ajili ya wanawake wanipende, bila shaka nitabadilisha sasa hivi, nitabadilisha wanaume wanipende. Sasa hivi nitachukua njia fulani, na wengine wananibandika majina mbalimbali wanaoyajua wao, wanipe majina hata milioni, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua cheo changu, anajua nia yangu, anajua kauli yangu naitoa kama ni kupendwa au kuchukiwa. Kama akishanipenda mwanamke mmoja tu au wawili tu, mamangu alonizaa na mke wangu alikuwa nyumbani, basi inatosha. Wengine tena kupenda na kuchukia, mi hainishughulishi. Na mi kusikia kauli za hizi wala sishughuliki. La yu'nini la ya'nini madha yuridun, mi sishughuliki wanataka nini hao. Innama alladhi ya'nini madha yuridu Allah, kinachonishughulisha mimi Mungu anataka nini? Mungu anataka nini? Ndugu zangu Waislamu, mimi nakupendeni tena, nasema ukweli kwa sababu nakupendeni, hasa watu wa Unguja ninawapenda kuliko watu wote wengine. Ramadhani haiwezi kupita kirama. Alhamdulillah, nimealikwa mimi biidhnillah sasa hivi na mwaliko wa Burundi na Mwanza, mwanzo Jumapili ya mwanzo ndani ya Ramadhani nimetakiwa nisafiri, lakini sikupenda kuvunja darsa ambazo nimezoesha watu wa Unguja. Nakupendeni, lakini kuna watu wananichukia, sijui nimewafanya kitu gani, lakini sina aibu ya kuwa sina la kuwaambia, ni kitu cha kawaida, lazima wawepo, wanipe majina wanayopenda, kwa sababu Mtume aliitwa sahir, kadhib, kahin, yote hayo, udhunun. Mtume alikuwa akimwita kisikio, yani Mtume kila mtu alikuwa anamsikiliza. Nasema udhunu, Mwenyezi Mungu anambia udhunu khair, ni sikio la khair, mshairi, kuhani, majnun. Sasa akiitwa Othman Maalim majina hayo yote, kuna ubaya gani? Endelea na Mungu inshallah atatupa kheri na darsa zitaendelea, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikiondoka na wengine wataendeleza vikao vya kheri kama hizi. Na wapo vijana alhamdulillah maduatu katika nchi hii wanafanya kazi kubwa, tuwe nyuma yao ya Rab, tujitahidi kupeleka gurudumu hili la maisha. Maisha yalivyo sasa hivi tunatafuta kuambizana, na Mwenyezi Mungu hapa anatuambia nitakuadhibuni maadamu amekuja mjumbe kukuambieni. Aya tulizozisoma, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatumtesi mtu mpaka tumpelekee mjumbe, na mjumbe ni mwenye kusema la ilaha illa Allah mbele ya wenzake, akawafahamisha baadhi ya mambo haya tuliyoyasikia yote ni ujumbe kwangu mimi na kwenu nyie, kwa maana kwamba kesha kuja muonyaji. Kiingia kama unakwenda motoni siku ya Kiyama, wal iyadhu billahi min dhalik, Mungu atakuuliza kullama ulqiya fiha fawjun Saalahum khazanatuha alam yatikum nadhir. Swala hili anaulizwa mtu, hivi hakuja mhofishaji, mjumbe hakuja? Qalu, watasema bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Alikuja mjumbe lakini tumemhofisha, tumemkanya, tumemkatalia alokuja nayo. Allah anasema tena katika suratu Zumar, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum. Je, hakuja mhofishaji miongoni mwenu? Wapo watu miongoni mwenu wanakuja wanakukumbusheni aya za Mola wenu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wanakuonyesheni kwamba siku moja mtakuja kuhesabiwa. Qalu bala, watasema kaja. Basi ndio haya tunayoyazungumza, ikhwata liman, ya kuzungumzwa kama tutayazungumza ni mengi, hatumalizi katika siku hizi, lakini kidogo kidogo tunakwenda, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalie mwezi huu wa Ramadhani tukishaondoka tuwe na mabadiliko, hasa vijana. Vijana tunaelekea mahali pabaya, na kama hatukushikana mikono, jahazi tulokuwa nalo litazama na tutazama sote. Sasa hivi tuwe na mwamko wa kuamka, tusitizame tena mambo yanayotupelekea hasara ya maisha yetu, nchi yetu. Tuwe na uchungu na nchi yetu, tuwe na uchungu na dini yetu, tuwe na uchungu na familia zetu, tuwe na uchungu na kitabu chetu, tuwe na uchungu na mambo ambayo yanapeleka mbele heshima zetu, tuwe na uchungu na jamii yetu ambayo imeporomoka, tuwe na uchungu na ghera kuona maadili yanaharibika, vijana wetu wanaharibikiwa, tuwe na uchungu maadili yamemomonyoka. Amenipigia simu mwanamke mmoja, ameniuliza, mimi kazi yangu kutengeza bikra kwa wanawake, je, napata dhambi au sipati dhambi? Nikasema subhanallah, bikra zinatengenezwa? Angalia maadili yalivyomomonyoka. Anatengeneza bikra kwa waliokuwa wamekosa. Kisha namuuliza mimi, je, hiyo bikra inakuwa kweli? Kanambia ndiyo. Na mume mwenye kuoa akishakwenda kumbikiri mkewe anapeleka zawadi, anafurahi, alhamdulillah, nimempata mzima. Swala hili nalisema, usije ukenda nyumbani ukaanzisha. Nalisema kumekuwa tumefika mahali pa hatari, kuna bikra zinatengezwa, maadili yamemomonyoka. Tumlilie nani? Tufanye nini? Tufanye islaha ya kutengeza jilun baada jil. Tusimtizame mtu machoni, tumwombe Mwenyezi Mungu asahilishe umri wa vijana uwe katika hali njema, matatizo yaondoke, mmomonyoko wa maadili uondoke, turudi katika hali ya kawaida, Uislamu urudi kama arbaata qarna min azamani uliopita. Hii ndo hali halisi iliyokuwa katika miji yetu. Mwenyezi Mungu atatustiri fi dunya wal akhirah. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر. إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجبر كسرنا، أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعمال من الرياء، فروجنا من الفواحش، أعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام، جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.